Imetutambua kwa mujibu wa sheria hiyo. Kuna makosa gani hawa waganga wasishirikishwe kwenye vikao vya maamuzi? Kwa sababu kama ni leseni leo mgeni rasmi atatolea leseni hapa za serikali. Kwa nini kwenye leseni tuwe tunalipa hela ila kwenye vikao vya maamuzi hatupo? Wanajadili wasiokuwa na taaluma. Nasema hivi mheshimiwa mgeni rasmi kwa sababu gani? Waliokamatwa malambalamba wengi na ushahidi wana leseni za serikali. Nafikiri hata kwa afande IGP nilipeleka nikamwambia, unaiona huyu ni lambalamba mkuu nafahamu. Na ndio anasumbua sana huko Kigoma. Ana leseni ya serikali kaipataje? Kwa hiyo nilisema ni vyema aidha hizi taarifa zetu, kwa sababu serikali katu sisi kama chama ni kushauri, kutoa mapendekezo, ikiona ni vema kwamba waganga wa tiba asili washirikishwe kwenye vikao vya maamuzi, itakuwa ni jambo jema sana, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Pia tunashukuru Jeshi la Polisi wilaya ya Misungwi kwa kazi nzuri ya kulinda raia na mali zao katika wilaya yetu, na tunakuombea heri na fanaka kwa Mola aendelee kukulinda pamoja na kutufikishia salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipa kipaumbele taaluma hii ya tiba asili, ikiwemo kutupatia fursa ya kuwa na hospitali 9 hapa nchini za tiba jumuishi, ikiwemo hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza Sekou Toure. Na Mungu akubariki sana yeye na serikali yake tukufu.